Yes, ebana, tunafahamu kwamba klabu ya soka ya Simba iko mawindoni hivi sasa kutafuta mrithi wa Didi Gomes da Rosa kama kocha mkuu wa kikosi hicho, na taarifa ambazo zipo hivi sasa inaelezwa kuna CV zaidi ya 100 ambazo zimeshafika katika klabu hiyo za kuweza kuomba ajira kazi ya kurithi mikoba ya Didi Gomes da Rosa kwa nafasi hiyo ya kocha mkuu. Taarifa ambazo zipo mezani inaelezwa kwamba Zdravko Logarusic, kocha wa zamani wa timu hiyo, ameweza kuomba ajira hiyo, lakini pia na sambamba na CV nyingine nyingi. Lakini CV ambayo mimi imenishtua ni CV ya Rulani Mokwena ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Ukitizama taarifa zinaeleza Abdallah Salim Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ameeleza taarifa hizo kwamba CV zaidi ya 100 zimefika mezani kunako klabu ya soka ya Simba, watu wakiomba kazi hiyo ya kurithi mikoba ya Didi Gomes, lakini akaitaja CV ya Rulani Mokwena pia ni miongoni mwa watu ambao wameomba nafasi. Ukitizama profile ya Rulani Mokwena, licha ya kuwa kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns hivi sasa, lakini ni kocha ambaye experience yake iko vizuri. Ameinoa klabu ya Orlando Pirates, klabu ya zamani ya Bernard Morrison, lakini pia amekuwa kocha msaidizi wa Pitso Mosimane wakati ambapo Pitso alikuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, na ilikuwa Pitso pia amchukue awe kocha msaidizi kunako klabu ya soka ya Al Ahly ambayo ndo anaifundisha hivi sasa, lakini viongozi wa Mamelodi walitia ngumu kutokana na mambo ya kimkataba na vitu vingine, kwa hiyo akasalia katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaweza kuona ni aina ya kocha ambaye profile yake ni nzuri, lakini pia kwa upande wa mafanikio, lakini pia umri akionekana ni kocha kijana ambaye yuko chini ya miaka 45. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa upande wa Simba kama watafanikiwa kumpata Rulani Mokwena, lakini pia CV yake inajieleza kwa staili hiyo. Sambamba na hivyo pia Simba inatafuta kocha ambaye ni mzuri kimbinu, yani tactics. Endapo inatokea timu imezidiwa ama timu imekosa namna ya kucheza, basi kocha anatakiwa awe mwenye tactics, na moja kati ya vitu ambavyo vilionekana kumfukuzisha kazi Didi Gomes ni zile tactics zake kuishiwa, yani ilisemekana Gomes ameishiwa mbinu, na ndio maana tumeiona Simba ikistruggle sana msimu huu kuanzia mwanzo mwa msimu mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Simba imeonekana ikistruggle sana hasa katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, na hiyo yote ilitajwa kama kuishiwa kwa mbinu za Didi Gomes da Rosa. Kwa hiyo Simba inajaribu sasa kutafuta mwarobaini wa swala hilo kwa kupata kocha ambaye yuko vizuri kwenye tactics, na tunafahamu kama huyu kocha alikuwa kocha msaidizi wa Pitso Mosimane, na Pitso ni mzuri sana kwenye tactics, na hiyo anaweza akawa na yeye ana baadhi ya zile tunasema DNA za Pitso Mosimane katika ufundishaji wake. Kwa hiyo yote kwa yote, hizi ni taarifa tu za makocha wale ambao wameomba kazi hiyo ya kuinoa Simba, na pengine Simba ikifikia muafaka, inaelezwa kwamba kuanzia wiki ijayo, kuanzia mwezi Novemba mapema, kocha mpya atatangazwa, na pengine unipe comment yako wewe, unatamani ni nani awe kuja kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba katika msimu huu.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.